Bwana ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize anataka kutuambia nini bwana? Kwa sababu kuna picha ambayo ameweza kushare na sisi kwenye akaunti yake ya Instagram na watu wameenda mbali zaidi, kila mmoja anaweka komenti yake. Watu wengine wanasema kwamba ndio wale wa kwenda kwenye site za watu na kuanza kupiga picha na kusema wow. Anasema thank you God, nimeweza kufikia hii hatua. Lakini kuna wengine wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba Harmonize bwana, vitu vyake ni vya siri siri sana. So inawezekana hii ni site yake ambayo anaendeleza ujenzi huko, lakini alikuwa bado hajaweka bayana, so ameamua kuwashtua mashabiki zake. Kila mmoja anasema lake, na tutaenda kuwasomea comment za watu tofauti tofauti, lakini pia tunaweza kuona hapo picha kwanza before hatujaendelea na kitu chochote. Unaona kabisa hapo kwamba kuna ujenzi wa fence ambayo tayari kwa namna moja au nyingine imesha kamilika. Nadhani hapo sasa kinachofuata ni ujenzi tu wa ndani, unaona au sio? Ameweza kuposti bwana hapa Harmonize kwenye Insta story yake na hajaandika chochote, maana yake sasa wewe mwenyewe ndio jiongeze kwamba je, what is this? Hiki ni nini? Ni nyumba ya Harmonize anaijenga huko au ni nini? Kwa sababu tunaona sasa hivi mastaa wengi kweli kweli wanapambana na ujenzi. Mastaa wengi kweli kweli wanapambana na ujenzi. Diamond Platnumz anapambana na ujenzi wa nyumba yake ambayo anasema ni nyumba ya ndoto yake, lakini vile vile tunaona akina Irene Uwoya wanapambana na ujenzi. Watu wengi kadha wa kadha kikweli sasa hivi wanapambana na ujenzi. Jamani, nyumba ndio kila kitu eh? Tufanye yote lakini tuwe na nyumba uwe na nyumba. Ukishapata kidogo riziki, basi hakikisha unatumia angalau kuweka makazi yako ya kesho na kesho kutwa. Umeshazeeka, kesho na kesho kutwa unapata watoto, basi wawe na wanasema hapa ni kwetu, sio kwenye nyumba za kupanga huko, au sio? Yep. So Harmonize bwana, baada ya kushare hiyo picha, naona hapa comment za watu hapa. Kuna shabiki hapa mmoja wa WCB amekuja kuchukua hiyo picha, alafu anakuja na kusema Harmonize ameshare picha na sisi akiwa saiti kwake jamani. Sasa kwamba mbona kama mbona kukutauna kwamba mbona ukuta unataka kudondoka kabla ya nyumba haijaisha. Sasa kwamba kwani si alisema jamani, ila kwamba kwani si alisema ila nyumba ni yake. Kwa sababu kwamba hata Zuchu alisema alipo ni yake. Okay. Sasa kwamba kwani si alisema ile nyumba ni yake, maana yake alipopanga pale. Hapa kaja akasema hata Zuchu pia alisema ile nyumba ni yake, ila tunajua msanii aliyejenga ni Kiba tu, wengine wote wamepanga. Jamani, Zuchu akusema ile nyumba ni yake. Sasa kabisa analipia kodi ile milioni 40, watu wakaanza kumtukana kwamba utalipiaje milioni 40 wakati kwa mwaka, wakati huna nyumba. Kwa nini hiyo pesa yote ambayo unailipia hapo, kwa nini usilipie au usipange kwenye nyumba ambayo chini kidogo ya hiyo pesa, ili pesa nyingine ambayo inabaki basi una balance kesho na kesho kutwa uhamie kwako. So watu walianza kumpa huo ushauri na nini na vitu kama vile. So huyu hapa anasema kwamba ile nyumba ambayo anaishi Harmonize pale alisema ni ya kwake, na Mwijaku akasema amenunua hajapanga na nini. So waliopanga ni wakina Diamond Platnumz, lakini Harmonize kanunua, lakini ndio hivyo. Muda mwingine ni wasanii, usanii, sanaa ni uigizaji, uigizaji ni bwana uongo uongo sometime. Kwa sababu kwamba kujenga nini au kibanda cha kuku, kwa sababu mtajua wenyewe na wivu wenu mlopanga. Kwa sababu kwamba site kibao bado hajapata state house moja la kibabe, tulie uone maajabu. Mwingine anasema kwamba tangu mwaka 2018 anaongea lakini mwisho wa siku anawadanganyaga tu. Kwanza kwamba hii acha ushamba basi, watu wanatumiaga hadi miaka 10 kujenga, wao wanasema miaka 2018 tu. Of course kujenga nyumba bwana inahitaji process, ni mpangilio, alafu ni pesa, kwa sababu unajua unapojenga unakuwa unatoa tu, au sio? Ya unakuwa unatoa tu au ingizi. Kwa maana yake sasa unaweza kuchukua hata miaka 10, miaka 8, miaka 12, miaka 15 hivyo, yani inategemea na nyumba gani ambayo unaijenga, lakini pia kipato chako mfukoni kikoje. Kwa sababu kwamba hata ghorofa 5 haitumii miaka 3, anasema nyumba isiyoisha labda kichawi hiyo. Kwa sababu kwamba unaweza ukapanga lakini unamiliki sheli. Okay, wasanii wako wanamiliki nini?
Au sigara na vichambo. Kwa sababu kwamba kwani Sadala anamiliki nini? Hebu tuanzie kwanza hapo. Kwa sababu kwamba umati wangu utakujibu nishaambiwa nisibishane na wewe. Kwa sababu kwamba nakuuliza Sadala anamiliki nini? Kwa sababu mimi ninachojua anamiliki tu record label. Labda kingine anamiliki Zuchu. Nadhani utasema media ambayo ni ya mke wa Kusaga. Kwa sababu kwamba wewe unavyoonekana huna point. Kwa sababu kwamba hilo linafahamika, Diamond ana asilimia 45, mke wa Kusaga na asilimia 53 na mwingine yupo na asilimia 2. Anasema kwamba alichochangia zaidi ni jina tu. Nyie endeleeni kusema Sadala Sadala, eti ni ya Sadala ya media. Kwa sababu kwamba sasa unaongea nini wewe na ulisema nini? Ama kwamba au mimi nilizani asilimia 2 kumbe asilimia 45, basi jifunze kukaa kimya, maana sio pesa ya kitoto hapo ameweka. Kwa sababu kwamba kati ya asilimia 45 na asilimia 53 nani sasa anayemiliki sana? Hapa naona jamani wanabishana, kwa sababu kwamba kumbe kweli Harmonize ni masikini. Alisema tajiri waga hajigambi. Hiyo ndo maana ya anasema kwamba maskini akipata basi matako ulia mbwata. Anasema kwamba ulijua anatupa dongo gizani, kumbe na yeye ni mule mule. Kwa sababu kwamba alisema ile nyumba anaokasi ya kwake jamani, imekuwaje tena? Kwa sababu kwamba kwani kujenga nyingine ni dhambi ndugu zangu? Ile inaweza kuwa ya kwake lakini akajenga nyingine. Kwa sababu kwamba wewe naye ana uwezo huo. Kwanza hapo acha kwanza nicheke. Kwa sababu kwamba wewe hata chumba cha kulala kwenu, wewe huna hata chumba cha kulala kwenu, alafu unauliza ana uwezo huo. Mtu analipa zaidi ya milioni 600 ashindwe kujenga nyumba ya milioni 100. Wacha roho za kichawi mbaya. Anasema mwanaume waga hao hivyo. Bwege wewe. Kwa sababu kwamba wewe kama unaishi kwenu basi ni wewe. Kwanza inaonekana wewe. Kwa sababu kwamba anasema kwamba kohoho. Anasema ndo maana silingishi hela wala ninavyomiliki. Vipi sasa hicho tena? Kwa sababu kwamba kapita ukuta wa watu kapiga picha na kujipostisha. Harmonize sio wa kumwamini kabisa ise. Kwa sababu kwamba amekuwaje tena Bakhresa anatulingishia. Kwa sababu kwamba mimi huyu waga simwamini kabisa, chizi huyu miaka yote alikuwaga na Sara hajajenga. Anasema show ngapi amepiga lakini hajajenga mpaka sasa hivi. Na alisema si ile nyumba anaokaa ni yake na amenunua. Vipi tena hii? Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba mnaosema mziki si biashara basi jifunzeni kupitia hapa. Okay.